Plus. Usisahau kusubscribe.
Naam basi mpendwa msikilizaji wa 103.3 Living Water FM, popote ambapo unaendelea kuitegea sikio, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki maalum ambacho ni kipindi maalum kuelekea katika semina iliyoko mbele yetu. Na kama jinsi ambavyo umeendelea kufuatilia matangazo ambayo yanaendelea kukuijia kutokea hapa 103.3, tuko na semina kubwa ambayo iko mbele yetu, na semina hii inaanza siku ya leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 mpaka siku ya Jumapili. Tuko na semina ambayo hakika itaenda kubadilisha maisha yako. Na kukuendeshea semina hii tuko na ugeni, tuko na Professor Bishop John Peter kutoka Marekani, lakini pia tuko na baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike kuhakikisha kwamba semina hii inafanyika baraka kwako ewe mkazi wa Mwanza. Na bila kupoteza wakati, ninachukua nafasi hii, mimi ni Elisha Girigili kumkaribisha mtumishi wa Mungu baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike pamoja na mgeni wetu Professor Bishop John Peter kutoka Marekani kwa ajili tu ya kuweza kukuletea kile ambacho kitajili siku ya leo kuanzia saa 9 kamili alasiri mchana. Mahali popote ambapo unaendelea kuitegea sikio 103.3, tambua kabisa kwamba leo ni siku muhimu sana. Semina imebeba jina linalosema kwa nini ni lazima sisi Wakristo tuwe matajiri. Hii ni kwa sababu Mungu ana makusudi mengi ya kutubariki kuwa matajiri. Bila kupoteza wakati, namkaribisha Baba Askofu. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina baba, karibu.
Asante. Sasa umekuwa ni mtangazaji na ni mchungaji, tunakosa tutumie jina lipi?
Yote baba ni sawa.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa. Ametuleta katika madhabahu hii ya hewani. Leo tukianza semina yetu jioni kuanzia saa 8 tunaanza semina yetu pale Kiseke, na ndiposa tumekuja hapa redioni ili kuweza kukujulisha mambo kadha wa kadha. Tuko na mgeni wetu profesa na lakini pia ni askofu wa huduma ya
Rich Nations Revival Ministry.
Kwa hiyo karibu sana ili uweze kufuatilia na mafundisho haya yatakuwa ni ya kipekee sana. Wale waliotufuatilia usiku wengi wamenitumia message, wamenipigia simu wakisema hatuwezi kukosa. Naona tena huyu mtumishi amekuja na ufunuo wa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Welcome man of God to minister the word of God.
Thank you very much. Today I'm more than happy.
Leo nina furaha sana.
I enjoy when I meet a fellow minister who has that capacity to accept other man of God.
Ninafurahia ninapokutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuwakubali watumishi wengine wa Mungu.
This is a spirit of working as a team.
Hiyo ndio roho ya kufanya kama timu.
I'm really very happy.
Hakika nina furaha sana.
As I shared together yesterday,
Kama tulivyoweza kushirikishana wiki iliyo jana,
we are coming with a kind of transformation.
tumekuja na namna fulani ya mabadiliko.
But today, let us pray a bit, just 1 minute.
Lakini leo hebu acha tuombe kwa muda mfupi.
Father, our King,
Baba yetu na mfalme wetu,
the creator of heaven and earth,
muumba wa mbingu na nchi,
the owner of our lives,
mmiliki wa maisha yetu,
we give you all the praise and honor, Lord,
tunakupa heshima na utukufu wote Bwana
for giving us this wonderful occasion
kwa ajili ya kutupa tukio hili la ajabu,
to share your wisdom to your people
kuweza kushirikishana hekima yako kwa watu hapa Tanzania na duniani kote.
in Tanzania and also in the world. As we start now, Lord,
Tunapoanza sasa, e Bwana,
first of all, I want to thank you, oh Father,
zaidi ya yote napenda kukushukuru e Baba kwa ajili ya yote uliyoyafanya
for all what you have done and make this encounter.
na kufanya jambo hili liweze kufanyika.
We praise you, Lord.
Tunakutukuza Bwana.
And because you are in Tanzania, we want to bring the leader of this nation,
Na kwa sababu nipo Tanzania, nataka kuwaleta viongozi wote wa taifa hili, Rais wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr. Samia Suluhu, and all the leadership.
Samia Suluhu na uongozi wote,
In the name of Jesus, we bless them.
katika jina la Yesu Tunawabariki
Give them more wisdom,
Baba, wape hekima zaidi, ufahamu zaidi,
more understanding, the capacity to lead this nation collectively.
ufahamu, uwezo wa kuliongoza taifa hili kwa umoja.
Give them the spirit of management
Wape roho ya uongozi
to be able to manage well our resources
kuweza kutawala vizuri hata mali zetu za asili
and to bring beautiful equilibrium in the entire nation.
na kuweza kuleta ulinganifu katika taifa zima.
In Jesus' name, we pray for all bishops and pastors and leaders of the church.
Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya maaskofu na wachungaji na viongozi wote wa makanisa.
We pray for spirit of unity in Tanzania.
Tunaomba roho ya umoja hapa Tanzania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let all spiritual leaders
Baba, ninaomba viongozi wote wa kiroho
to become one in oneness
waweze kuwa katika umoja, wawe mmoja katika umoja na uamsho Tanzania
and revival Tanzania like it was in 90s.
kama ilivyokuwa katika miaka ya 90.
Let revival flow in Tanzania, Lord.
Baba, tunaomba uamsho uweze kutembea Tanzania, e Bwana, upendo na umoja katika taifa hili.
Love and unity in this country. We pray for all the members of
Tunaomba kwa
the churches,
ajili ya washirika wote kwenye makanisa yote,
all the people of Tanzania
watu wote wa Tanzania waweze kuwa wamoja na watu wa amani katika jina la Yesu.
to become one and peaceful people in the name of Jesus. We pray for the church of Bishop Laurent
Tunaomba kwa ajili ya kanisa analolichunga Askofu Laurent
to raise great men and women
kuinua watumishi wa Mungu wa kiume na wa kike ambao watafikia mataifa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwainua matrionaires ambao wataunga mkono na kuisapoti huduma na kujenga makanisa katika jina la Yesu.
who will reach nations for the kingdom of God, to raise trillionaires who will support missions and build churches in the name of Jesus. Father, we thank you in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
As we shared yesterday,
Kama tulivyoweza kunena jana,
now today we want to go very slowly
leo tunataka twende taratibu na hatua kwa hatua,
and step by step. You agree or not,
kama unakubaliana nasi au hapana.
there's areas which the church we haven't yet tackled.
Kuna mambo ambayo kama kanisa hatujaweza kuyafanyia kazi.
I wish we can have summits
Ninatamani tungeweza kuwa na mkutano
where we can restructure
ambao tungeweza kujenga upya
the system of operations,
mfumo wa utendaji,
how to build the greatest structure in terms of missions.
namna gani tunaweza kujenga mfumo wa kufanya huduma.
From now, what we have done, we have built the system of the church on individualisms.
Kutokea sasa, kitu tulichokifanya, tumejenga mfumo wa kanisa wa kujitegemea.
It is like one person leading the entire system of the church.
Ni kama mtu mmoja anaongoza kanisa zima.
We are not leading as a team.
Hatuongozi kama timu.
I will give you more examples when I come on.
Nitakupa mifano zaidi tunapoendelea.
Let's go back to our verse of 19, chapter 28, Matthew.
Twende katika Mathayo sura ile ya 28.
And go in the same word, therefore go and make disciples.
Na twende kwenye neno lile lile kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Go therefore.
Enendeni.
This is a plural.
Huu ni umoja.
God is telling the team,
Mungu anaeleza watu zaidi ya mmoja.
you therefore go.
Nyinyi nendeni.
Now he is putting himself aside.
Yeye anajiweka pembeni.
He's no longer involved.
Yeye sasa hahusiki humo.
He is no longer inclusive.
Yeye hajumuishwi humo.
He's now surrendering the entire mission to the team.
Sasa anaachilia huduma yote kwenye timu.
He's giving the team which will compose the system of the mission.
Anawapa timu jinsi ambavyo sasa wataunda mfumo kwa ajili ya huduma.
He's not sending a single one or individual person.
Hamtumi mtu mmoja au mtu wa pekee.
He sent the team.
Anatuma timu.
Go, therefore, and make.
Anawaambia enendeni mkawafanye mataifa.
If we were very carefully, we are supposed to consider this very word, make.
Kama tungekuwa waangalifu, tulitakiwa tuliangalie neno hili kuwafanya.
Come on the table completely.
Tuje kwenye meza Tukae
Before we make any single step,
kabla hatujapiga hatua moja yoyote,
we are supposed to surround the table
tunatakiwa tuizunguke meza
as a summit of structuring the system of our missions,
kama timu ya kuweza kujenga upya mfumo wa huduma yetu.
to make sure we have all the categories whom we shall use to make disciples in the world.
Tuhakikishe tunaangalia mifumo na kuweka kanuni zote ambazo zinatakiwa kutusaidia kwenda kufanya ulimwengu wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Example, in every single operations or a simple office, whatever,
Kwa mfano, katika tungesema labda ofisi yoyote, kwa mfano
you need at least 5 people.
tungehitaji labda kama angalau watu watano.
You need, example, treasurer.
Unahitaji mweka hazina,
You need, example, coordinator,
unahitaji coordinator, unahitaji mtawala,
administrator. At least 5 of them to learn the system together.
angalau watu watano ili kuongoza mfumo pamoja.
But when you come to a nation now, you have too many of them.
Lakini ukija kwenye taifa sasa, una watu wengi sana.
The president, ministers, governors, whatever, whatever, a lot of them
Unaona kuna rais, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa wengi sana,
in order to learn the nation.
ili mradi kuongoza na kutawala kanisa na taifa.
Now, this government is committed to train their people.
Hawa kama serikali yenyewe imejitoa sana kuwafundisha watu wake.
They invest a lot to train the system, to the people who learn the system.
Wanaweka nguvu kubwa, wanawekeza kuwafundisha watu ambao wataongoza hiyo mfumo huo wa kutawala serikali.
The army, the police, the
Wanajeshi, polisi, mabenki, wa kutoza kodi, watu wa sheria, mashule, mahospitali,
bank, tax team, laws, schools, hospitals, whatever. And they send them millions to the school
na wanawatuma mamilioni mashuleni
to make sure the system is correct.
kuhakikisha mfumo utajengwa vizuri.
So they have many, many categories in the system.
Hivyo kuna nyanja mbalimbali kwenye mfumo, na rais yuko juu pale anaangalia
And the president is up there observing how the system operates.
mfumo unafanyaje kazi.
He can even sleep.
Anaweza hata akalala.
When he's sleeping, the army is working, police is working, all the system is working, and the report is coming.
Wakati amelala, jeshi linafanya kazi, polisi wanafanya kazi, mfumo wote unafanya kazi na taarifa zinakuja kwake,
But they will say it's the president who did it,
lakini watasema ni rais amefanya, kwa sababu mfumo uko wazi, uko unafanya kazi.
because his system is on. With the church, if the pastor sleeps even 1 week,
Kama kanisa, mchungaji tu akilala hata wiki moja, kanisa linavunjika kuisha kabisa.
the church collapsed completely. Why?
Kwa nini?
We are not composed.
Hatujaunda.
We are leading as an individual people in the system.
Tunaongoza kama mtu tu pekee kwenye mfumo.
We have not considered composing the concrete team to learn our mission,
Hatujaweza kuunda timu iliyo imara ya kuongoza huduma.
whereby the pastor can travel for 2 months, 1 year, and come back and find things that well.
Mchungaji ambapo anaweza akasafiri mwaka mzima, miezi kadhaa, akirudi anakuta kanisa kila kitu kiko sawa.
But I'm telling you, for now, if you travel for 1 month,
Lakini sasa nakwambia ukisafiri mwezi mmoja
you will find another new name of the ministry.
unakuta jina kibao kimegeuzwa.
And you will be beaten to, you can't even step in the church.
Huwezi hata ukavuka ukaingia kanisani, utakula viboko huko getini.
You will find a new apostle, Samson, I don't know.
Utamkuta mtume mpya Samsoni amekalia kiti chako.
This is how we are composed.
Hivi ndivyo tulivyounda.
So, for sure, agree with me, we have made a mistake in composing the system.
Hivyo tukubaliane kwamba tumefanya makosa kutengeneza mfumo.
Today, if the bishop or the leader will put the vice bishop or the vice pastor, if the bishop we decide to put an vice or assistant pastor,
Rekodi audio. Come again. Kama askofu anapoamua kumweka labda mchungaji au askofu msaidizi,
instead of supporting and helping the leader,
badala ya kumsaidia kiongozi,
this vice will begin the propagandas
huyu msaidizi tena ataanza kupiga propaganda
to make sure he overthrow his leader
kuhakikisha anamtupilia mbali kiongozi wake ambaye alimfanya kuwa msaidizi.
who made him to be vice. All this are the things how to learn how we should learn our system.
Haya ndivyo tunavyotakiwa kujifunza ili tujue namna ya kuongoza mifumo yetu.
There is one religion I want to mention it by name because I'm speaking God for them. There's one religion I want to speak their name because I always say good for them.
Nataka nitaje kanisa moja, japo nataja kwa wema,
Yes, Catholic.
Catholic Roman.
They have very strong system.
Wana mfumo ulio imara.
You can never overthrow a priest.
Huwezi ukampindua padri kutoka Roma
From Rome to all cathedrals,
kuja kwenye cathedral zote.
the system is completed and protected, mature completely. No one can penetrate that one.
Mfumo umejengwa vizuri, umeimarishwa na hakuna mtu anaweza kuingiza namna yote ya uasi.
And now you can see their economy system,
Na sasa tunaweza kuona hata mfumo wao kiuchumi umesimama imara, umelindwa kwa namna ya ajabu,
very stable, protected, amazing. And they do whatever they want to do, anytime they want to do it, wherever they want to do it.
na wanafanya chochote wanachotaka kokote kule wanakotaka wanaweza kufanya.
This was not by mistake.
Hii haijatokea kimakosa.
They sat on the table and organized it.
Walikaa mezani na kuweza kuandaa.
It is very well organized.
Wamejiandaa na kujipanga vizuri sana.
They made it.
Wanafanya, wamefanikisha.
Hallelujah.
Haleluya.
We Pentecostal people, if we can reverse
Lakini sisi wa Pentekoste kama tukigeuza
and relearn the verse,
na kurudi kwenye hii mistari,
we can do amazing job.
tunaweza kufanya kazi ya ajabu sana.
For now, we have preached the gospel in many, many areas of the countries.
Kwa sasa tumehubiri Injili katika miaka mingi sana,
We have millions born again people.
na watu mamilioni wamezaliwa mara ya pili.
And among those million people,
Na miongoni mwa watu hao mamilioni,
we have 80% poor members.
tungeweza kusema karibu 80% watu wamekuwa maskini.
We have very few
Watu wachache sana, watu matajiri makanisani.
rich people in the church. That's why today we can never send any missionary in America.
Na ndiyo maana leo hatuwezi kutuma wamishonari kwenda Marekani.
No single church in Tanzania
Hakuna kanisa lolote Tanzania
can establish stable mission in the US now
ambayo linaweza likaanzisha huduma imara Marekani sasa, kwa sababu hamna hela.
because there's no money. We have a lot of people, but no money.
Tuna watu wengi sana lakini hatuwana hela.
Okay, little money is there,
Sawa, hela kidogo iko hapo, lakini kwa ajili ya watu binafsi, sio kwa ajili ya huduma.
but it's for the individuals, not for the church system. In other language, the church is poor completely.
Kwa namna nyingine tungesema kanisa ni maskini moja kwa moja.
I want to take you, Bishop, to one scripture here, then we come back here.
Nataka nikuchukua askofu kwenye andiko moja hapa, afu tutarudi hapa hapa.
This is from Luke
Hii ni kutoka kwenye kitabu cha Luka,
chapter 9.
Luka sura ya 9.
We start from verse 1
Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
up to 5. I want to read first in English.
Nataka nisome kwanza kwa Kiingereza.
One day Jesus called together his 12 disciples and gave them power and authority to cast out demons and to heal disease, all disease. Then he sent them out to tell everyone about the kingdom of God and to heal the sick. Verse 3. Take nothing for your journey. He gave them the instruction. Don't take anything or stick as you travel, or bag, or food, or money, even town, in every town you reach. Are we together?
Yes.
Maybe just take Swahili. Take Swahili.
Aha. Luka sura ile ya 9, unaweza kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 1.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalume wa Mungu na kuwapoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu. Mstari wa 3.
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
What do you learn from here, Bishop? Don't you see two powerful principles here?
Umejifunza nini hapa askofu? Umeona hizo kanuni mbili kubwa sana zenye nguvu.
One, this divine, extraordinary power into disciples
Kanuni ya kwanza ni nguvu ya kiungu isiyokuwa ya kawaida iliyoamrishwa kwenda juu ya mitume.
given by Jesus.
Walipewa na Yesu kuponya wagonjwa.
Heal, you, heal. He didn't even include himself.
Yeye hakujiweka humo.
You heal,
Aliwaambia wale mitume, nendeni mkaponye.
which is me and you today,
Inamaanisha mimi na wewe leo, kwa kusema ponyeni wagonjwa, mwe huru,
by saying, heal, be free, without a lot of noise and voices.
wala hata msipige makelele sana,
Because when I stand in this authority, I am Jesus.
kwa sababu ninaposimama kwenye mamlaka hii, ina maana mimi ni Kristo,
It's not in by name, but by my name.
sio kwa jina langu.
I'm standing in the place of Jesus
Ninasimama badala ya Yesu kwa nguvu na mamlaka ya kuponya.
with the power and authority to heal. But the second one,
Lakini kanuni ya pili,
he believed his church
aliliamini kanisa lake.
shall be very, very rich.
Kanisa lake lingekuwa tajiri sana sana.
That is what Jesus believed.
Na ndio maana Yesu aliamini.
That's why he told them, when you travel preaching the gospel, don't take money, clothes, whatever, whatever, because my people shall
Na ndio maana aliwaambia kwamba mtakapoenda kuhubiri Injili, msihangaike na nyewe kubeba fedha na kila kitu, kwa sababu watu wangu watakuwa matajiri.
be very rich. They will give you clothes, food, where to sleep, whatever.
Watawapa nguo, mavazi na mahali pa kulala na kila kitu.
So just take the Bible and go.
Nyinyi chukueni Biblia na mwende.
He believed we shall be very, very rich.
Aliamini kanisa lake lingekuwa tajiri tajiri sana.
Even the village you find my people, they are very rich.
Hata vijijini mngewakuta watu wangu wakiwa matajiri.
So stay in their house, eat and drink and dress.
Sasa kaeni kwenye nyumba zao, kuleni na kunywa na kuvaa.
But today, is it happening?
Lakini leo inatokea hiyo?
No.
Hakuna.
Every preacher takes the big bag of clothes,
Kila mhubiri anabeba sanduku kubwa sana la nguo na hela ya kutosha, kila kitu, na hakuna hata mshirika anayekutembelea.
a pocket money, everything. And no one will even visit you. And to say, please, can take water.
Mhubiri mgeni anakuambia, mhubiri mgeni, hebu chukua hata maji.
No.
Hakuna.
I mean, the system is not working.
Maana yake mfumo haufanyi kazi.
The system is collapsed.
Yaani mfumo ushakufa.
But if it was as he said,
Lakini kama ingekuwa vile alivyosema,
I'm telling you, the church was going to be very sweeter.
ningekuwa nawaambia kanisa lingekuwa tamu sana
And the mission was to be very easy.
na huduma ingekuwa rahisi sana.
Today, the mission is very heavy.
Lakini leo huduma, kufanya huduma ni mzigo mkubwa.
Even you, though you have some big members,
Hata wewe japo una waumini wengi,
still now they are glowing too.
lakini pia ujue mahitaji yanakuwa.
When the church is glowing, the need glows too.
Kanisa linapokuwa, mahitaji yanapanuka.
And you find the big burden on you alone.
Sasa unajikuta una mzigo mkubwa juu yako peke yako.
There's no a system to assist you.
Hakuna mfumo wa kukusaidia.
You are just alone.
Wewe uko peke yako.
And when you try to involve others, they think ministry is yours.
Unapojaribu kuwaingiza wengine, wanadhani huduma ni yako peke yako.
You are the owner of the ministry.
Wewe ni mmiliki wa huduma.
So they use even the terms of utakoma.
Wanatumia hata neno la kusema utakoma.
It's the ministry.
Itakula kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
when you come back to the terms of making,
ukija kwenye mfumo wa kufanya,
this is the response. This is the task now we have.
sasa hili ni agizo tumepewa.
If you can take a paper here
Kama ningechukua karatasi hapa
and try to measure the people we need in the system,
Nijaribu kuorodhesha watu tunaowahitaji kwenye mfumo.
All the categories.
Kanuni nani, nyanja mbalimbali.
Like in your church, you will need at least 500 people in the operating system only,
Kama kanisani kwako unatakiwa uwe na angalau na watu 500 katika operation tu ile mfumo wa kiuendeshaji,
prepared to do something unique in the near future.
walioandaliwa wameandaliwa kufanya kitu fulani cha tofauti katika siku za usoni,
And these people are being replaced every time.
na hawa watu wamekuwa wakibadilishwa wakati wote.
If this goes, another comes.
Huyu akiondoka anakuja mwingine,
Everyone is being replaced after being sent.
na kila mmoja anachukua nafasi baada ya kutumwa.
If you ask every pastor,
Kama ukimuuliza kila mchungaji,
how many mission disciple do you have in the church today?
ukiwauliza wanafunzi wangapi ambao umewaandaa kihuduma kanisani leo, hakuna mtu, hakuna.
No. No. This is a big mistake.
Hili ni kosa kubwa sana.
We're supposed to have at least 100.
Angalau tungekuwa na watu angalau 100
I have two who will go to Burundi
ambao nina wawili wataenda Burundi, wawili wataenda Rwanda, wengine wataenda wawili Uganda, moja Uganda, mwingine South Africa,
and two to Rwanda, one in Uganda, one in South Africa. But also have two who will go to America in 2 years.
lakini wengine angalau wawili wataenda Marekani baada ya miaka 2.
So I'm being preparing them.
Sasa nimekuwa nikiwaandaa
And they are ready.
na wako tayari.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu, hatuna.
We don't have. In other language, Bishop, we are doing kind of games
Kwa lugha nyingine, askofu, tunafanya tu usanii fulani moja kwa moja.
completely. And others, let me say, others, they have now changed the church to become like a shop.
Wengine wamebadilisha hata kanisa kuwa kama duka
Yeah, like to survive.
ili waweze kuishi.
I went in one church in Dar es Salaam. I don't know if you do the same, Bishop, but forgive me.
Nilikwenda kanisa moja kule Dar es Salaam, sijui lakini askofu kama unafanya hivyo nisamehe.
I found eight offerings
Nilikuta sadaka 8
one Sunday.
Jumapili moja.
My Jesus, how can this people survive?
Yesu wangu, hao watu wataishije?
8.
8.
Now, the mistake I saw after the service,
Sasa bahati mbaya niliyoiona baada ya huduma,
they put those 8 offerings
wanaweka zile sadaka pamoja, wanampa mchungaji.
together and they give the pastor. But when they are asking people to give,
Wanapouliza kumpa,
they tell them, well, give for visitors,
wanasema sadaka nyingine kwa ajili ya wageni, nyingine ya huduma,
mission, a simple offering,
nyingine sadaka ya kawaida, fungu la 10.
tithe. They name them.
Zinakuwa na majina,
But at the end of the day, they put together the money
lakini mwisho wa siku hata mgeni apewi, zinachanganywa pamoja na wanampa mchungaji na ni hela zake.
and they give the pastor and his money. You see, now if this leader will die,
Kama huyu mchungaji atakufa, kanisa linakufa pia, kwa sababu hakuna mfumo.
the church will die too, because there's no system. We are lacking the system in Africa.
Tunakosa mfumo Afrika.
Our people, we are responsible.
Watu wetu tunachukua uwajibikaji, tunawajibika
We are responsible to make them the way Jesus meant them to become.
kuwafanya watu jinsi ambavyo Yesu alikusudia wafanyike.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
There's a time when I was in America that time,
Kuna wakati nilikuwa Marekani, wakati huo
and I saw one man, one woman.
nikamwona mama mmoja alikuja kanisani,
She came in the church and she gave offering on her own.
alikatoa sadaka ye mwenyewe.
I couldn't believe, because the check was too big.
Sikuamini kwa sababu cheki ile ilikuwa kubwa sana.
It was, if I remember, it was 1 million something dollars.
Kama sikosei ilikuwa kama milioni 1 dola,
I thought,
ni kama bilioni 2 na milioni 300.
what about Africa?
Nikafikiri Afrika inakuwaje?
Can we find such people?
Tunaweza kupata watu wa namna hii?
And when I asked after service,
Na baada ya kuuliza wakati wa baada ya nani ya ibada, walikaniambia
they told me, this is the one of the business ladies in our church.
wakasema huyu ni mama mmoja mfanya biashara kanisani,
And those who do this, they are more than 1,000 people.
na watu wanaofanya hivi wako zaidi ya 1,000.
In 2017, 16,
Mwaka 2016 nilienda Ukraine.
I went to Ukraine. This was the African church. The leader was African, but the rest were the Ukrainian people.
Hili kiongozi alikuwa ni Mwafrika, lakini washirika walikuwa ni watu wa Ukraine.
Myles Munroe was there.
Na
Myles Munroe, Dr. Myles Munroe was there.
Dr. Myles Munroe alikuwa humo,
Creflo Dollar was there.
Creflo Dollar alikuwepo
With the other thousands of ministers were there.
na wengine wahubiri wakubwa wakubwa walikuwepo hapo.
At that time, Pastor Sunday was announcing to build a church.
Na wakati huo Pastor Sunday alikuwa ametangaza kujenga kanisa, kanisa kubwa sana.
Very big church. He needed $30 million
Ilihitaji dola milioni 30 kujenga kanisa.
to build a church. And what he did shocked me.
Alichofanya kilinitikisa.
He said, I'm going to invite 30 people
Alisema anaenda kuwakaribisha watu 30
to give 1 million each
ili kila mmoja atoe dola milioni 1 kwa ajili ya kanisa.
for a church. But before he does so, he called Dr.
Lakini kabla hajafanya hivyo, alimuita Dr.
Myles Munroe
Myles Munroe
to make those contributions.
ili kufanya kuchangisha hiyo hela.
And Dr. Myles Munroe said, everyone with a 50,000, please stand up.
Na Dr. Myles Munroe alisema
$50,000.
alivyosema hivyo, hasa Munroe alipokuja akasema kila mmoja aliye na dola milioni 50, 50,000, 50,000, simama juu kutoa kwa ajili ya jengo.
No, 50,000. Stand up to give for the building. Pastor Sunday stood up and stopped him.
Sunday akasimama akamkataza,
No, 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 my brother, sit down.
akasema ndugu, samahani sana, nakuomba tu kae chini.
And you know, Myles Munroe was very rich in mind,
Na unajua Myles Munroe alikuwa ni mtu mwenye akili sana,
but he felt he didn't capture the logic of Pastor Sunday.
lakini alishindwa, hakuweza kujua ile akili ya mchungaji Sunday.
Because Pastor Sunday has already prepared his people
Mchungaji Sunday alikuwa amewaandaa watu wake kwa ajili ya kuwa juu sana,
for the very high level, even organized some businesses in his church.
hata kuandaa wafanyabiashara kanisani kwake.
So he knew his people were very rich.
Aliwajua watu wake ni matajiri.
So he called 30 people with 1 million each.
Aliita watu 30 tu, kila mmoja atoe milioni 30.
My bishop, my God is witness.
Askofu wangu Mungu ni shahidi.
I saw 30 people standing with the promise of 1 million each one.
Walisimama watu 30, kila mmoja akiahidi milioni 1 dola.
Even Dr. Myles Munroe saluted and said, I have never seen in the world.
Hata Myles Munroe akapiga saluti akasema sijawahi kuona hivi duniani.
And some were very thin women, simple completely.
Na mama mmoja alikuwa tu na mwili mdogo kabisa, yani ni mtu wa kawaida.
And she came like she's giving $10.
Alikuja kama angeweza kutoa dola 10.
Can you imagine 30 million from 30 people?
Hebu jaribu kwanza milioni 30 kwa watu 30.
This is amazing organization.
Hii ni mpango wa ajabu sana.
And the mission becomes very sweet and easy.
Na huduma inakuwa ni rahisi na tamu sana.
When one single person can build a church,
Kama mtu mmoja tu anaweza akajenga kanisa
buy the instrument of the church,
na kununua vyombo vya kanisa na kutuma wamishonari
send missionaries, host conference with the cost of one person.
na kudhamini makongamano kwa mtu mmoja.
Bishop, if our people have money, we can supply the nations.
Kama watu wetu wakiwa na hela tutashangaza mataifa.
For now, we only need money to do the amazing things.
Na sasa tunahitaji tu hela kufanya mambo ya ajabu.
But in order to have the money, we must be reorganized.
Lakini ili tuwe na fedha lazima tujiandae upya.
We must compose our people.
Lazima tuandae watu wetu.
We must empower our people
Lazima tuwawezeshe watu wetu
to make another higher step into organizations.
kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye taasisi zetu.
We have been so poor for a long time.
Wamekuwa maskini kwa muda mrefu sana.
We have been so poor for a long time.
Tumekuwa maskini kwa muda mrefu sana.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
We must come together and say enough is enough.
Lazima tuje pamoja na kusema sasa imetosha, imetosha.
We must come together and learn all the strategies
Lazima tuje pamoja na kujifunza njia zote,
on how we can generate billions
namna gani tunaweza kuzalisha billions kwa ajili ya huduma.
for the missions. Bishop,
Askofu,
with the 2 billion shillings,
kwa bilioni 2 za Kitanzania shilingi,
you can host all the pastors in Tanzania conference
unaweza ukadhamini wachungaji wote Tanzania, ukafanya conference,
to travel and eat for 2 days
wakasafiri kokote wanakotoka, wakaja na wakala kwa siku 2,
and invite mature leaders or speakers
na kualika maskofu ambao wamekomaa au viongozi Kubadilisha taifa letu.
to transform our nation. Poverty, Bishop, is destroying our churches.
Umaskini, askofu, unaua makanisa yetu,
Because now, especially those beginners, pastors who are beginning the ministries,
kwa sababu sasa hasa wale ambao wachungaji ndio wanaanza makanisa
they preach in order to find food.
wanahubiri ili wapate chakula,
They preach in order to build the small house.
wanahubiri ili wajenge kajengo kadogo,
They even force the giving.
na hasa hata wanalazimisha utoaji.
Giving.
Toa,
Force.
wanalazimisha.
Now, if you force people to give, you are destroying the mission completely.
Sasa ukiwalazimisha watu kutoa, unaharibu huduma moja kwa moja,
Because the people will begin to learn.
kwa sababu watu wataanza kukimbia,
Because the principle you're using
kwa sababu kanuni unazotumia ni za kiukatili.
is cruel. That's why
Ndio maana
you who are grown, you have the task now
wewe ambao umekomaa una mwito sasa
to bring back these leaders
kuwarudisha nyuma hawa viongozi na kuwafundisha upya na kuwaonyesha ukomavu,
and reorganize them and show them the maturity to bring the beautiful church again
kuleta kanisa zuri tena hapa Tanzania na mataifa yote.
here in Tanzania and all the countries. I think the pastor, Bishop, you can see the reason why
Unaweza kuona askofu hapa, sababu ni kwamba mimi ninajali sana
I'm very concerned on this verse of Matthew 28:19.
huu mstari wa Mathayo 28:19, wafanyeni.
Make. If we sit together here and agree, we are four now in this room.
Kama tukikaa pamoja hivi sasa, hapa tuko wanne kwenye chumba hiki,
Today you have more than 500 members.
na leo una watu zaidi ya 500.
Can you take a pen, my son?
Unaweza ukanitafutia kalamu mwanangu, this way, na karatasi
With the paper. Quickly.
haraka.
Okay.
Sawa.
Put 25,000 times 500.
Hebu andika hapa 25,000 mara 500. 25,000?
5 times 100.
25,000 times 100.
Yes. 500.
500.
Yes.
Ehe.
How much is it?
Ni ngapi hapo? 25
Thousand.
1,000 times 500.
25,000 times 500
Yes.
is equal to 12 million and 500,000 and 500,000.
12 million. You see now?
Yes.
We are able
Sasa
to raise business woman and man every Sunday.
tunaweza kuinua wafanya biashara kila Jumapili,
One or two.
moja au wawili.
In 1 year, how many business people do we have in the church?
Mwaka mmoja tutakuwa na wafanyabiashara wangapi kanisani? Come again your question.
If we raise business people in the church through this principle
Tukiinua wafanyabiashara kanisani kupitia kanuni hii kila Jumapili.
every Sunday, how many business persons do we have in the church?
How do you mean? Because I didn't get your logic.
Two, two,
500 is who? 500 is who? Is people or businessmen?
Businessmen and women. Yes.
500.
We have decided, as example, we have decided to raise a businessman or woman one each Sunday.
One each
one each
Each
Sunday.
Sunday.
Sunday. Or two each Sunday per year.
Or two each Sunday, yes.
How many business persons have raised in the church?
Every Sunday.
Every Sunday. If you make it two,
Okay. Okay, this we do this calculation
every Sunday, 2 or 1.
every Sunday. So we have 4 Sundays in the month.
Yes. Every month.
Then it times 12.
Yes.
We have 48.
Eight businesswomen and women, which the beginning capital is 12 or 15 million.
Yes, yes. Aha, yeah.
Now, let me come back, Bishop.
Okay.
The money won't come by prayer.
Aha, ngoja nieleze alichokuwa anaeleza hapa. Anasema kwa mfano tukifanya mfumo wa namna hii, kila Jumapili tunachanga fedha, tunapata milioni 12, halafu tunamsaidia mtu mmoja.
Not help.
Is that tunampa
We raise one business.
tunamuinua mfanyabiashara mmoja by giving that money.
Yes.
Kwa kumpa hizo hela.
Hizo hela. So per year we have Those 8 or 12, 40, oh my goodness.
48 per year. 48.
Let's say 48 billionaires in the church, because this is millions.
Kwa sababu hizi ni milioni.
We have billionaires, we have 48 billionaires.
Sasa tuna mabilionea 48.
Take in 5 years.
Fanya hivyo kwa miaka 5.
How many billionaires we have in the church?
Tutakuwa na mabilionea wangapi kanisani?
Are you following me?
Yes.
Unanifuata?
Maybe you can cry a bit.
Unaweza ukalia machozi.
Okay, now.
Sasa.
The issue is not giving them the capital.
Tatizo sio kuwapa wao mitaji.
It is possible.
Inawezekana.
But are they trustworthy?
Lakini ni waaminifu au wanaaminika?
Are they going to be faithful?
Watakuwa waaminifu
Now, for them to be faithful and trustworthiness,
kwa ajili yao, ili wawe waaminifu na kuaminiwa,
the church must use the system of Catholic,
lazima sasa mfumo utumie system ya Wakatoliki,
the time to make them
muda wa kuandaa
as a billionaires of the mission.
kama mabilionea wa huduma.
And then you can say, I, Bishop Laurent,
Mimi kama Askofu Magike
I have a school of trillionaires.
nina shule ya matrionea.
You are making trillionaires. Oh my God.
Ninawafanya kuwa matrionea.
Amen.
Making them because they cannot come by prayer.
Unafanya, unatengeneza. Hawawezi hawa kuja kwa maombi,
They cannot come by miracle like this.
hawawezi kuja kwa muujiza kama kutoa pepo.
They must be made to become trillionaires.
Lazima wafundishwe kuwa matrionea.
Now you're going to teach them on the verse 20 here.
Sasa naenda kuwafundisha kutoka kwenye sura 20 hapa.
You are teaching them the responsibility of them.
Ninaweza kuonyesha uwezekano wa kwao,
Teaching them how to be faithful completely.
kuwafundisha ili wawe waaminifu moja kwa moja.
How God will make them famous if they become faithful for the church.
Mungu anaweza kuwafanyaje maarufu kama watakuwa waaminifu kanisani?
After training them,
Baada ya kuwafundisha,
now you take them in the system.
sasa unawaweka kwenye mfumo.
Bishop, in 10 years, the entire church, they are all billionaires.
Askofu, katika miaka 10 kanisa zima wote ni mabilionea. Ndio.
Now,
Sasa
let us hear the song, then you come back.
hebu tusikilize sasa wimbo, then tunarudi tena.
When I read verse 19,
Ninaposoma mstari wa 19,
I don't think, Bishop, I'm talking something small.
usidhani naongea kitu kidogo askofu hapo.
The very one verb,
Neno moja tu
I take it very serious.
nalichukulia kwa umuhimu sana.
As we sit down and learn about this make,
Na tunapokaa pamoja na kujifunza juu ya kuwafanya.
example, you have more than 500 members.
Kwa mfano, wewe labda unaweza kuwa na wanafunzi, una washirika 500.
They are all born again, filled by the Holy Spirit, a lot of gifts.
Wote wameokoka, wameshajazwa Roho Mtakatifu, wana karama mbalimbali.
Will you keep teaching them to be baptized and be whatever, whatever?
Utaendelea kuwafundisha tu kwamba wabatizwe, wabatizwe tu kila siku?
Repeating, repeating? No, it is over.
Hapana. Sasa imeshatosha hiyo.
It's a now time to work together.
Sasa ni wakati wa kufanya kazi pamoja.
They are no longer pagans.
Wao sio wapagani, hawa wamezaliwa mara ya pili.
They are born again. We must now put them into categories.
Lazima tuwaweke kwenye magrupu tofauti tofauti.
No one should remain outside category.
Hakuna hata mmoja anayetakiwa kukaa nje ya hii mifumo.
We are supposed to ask each member.
Tunatakiwa kumwomba kila
We are supposed to ask every member and say, which category are you in the church?
mshirika na kumwambia, wewe uko kwenye idara gani kanisani?
And everyone was supposed to answer, I belong to economics department.
Kila mmoja kanisani anatakiwa ajibu, mimi niko kwenye idara ya uchumi, mimi niko kwenye idara ya huduma, mimi niko kwenye idara ya kusifu na kuabudu.
I am in the mission department. I am a praise and worship department. Everyone must have where they belong
Kila mmoja lazima ajue alipo na kuwajibika kwake.
and responsible. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
We must do this, Bishop.
Lazima tuyafanye haya tena.
We cannot just leave the pastor alone, keep asking people to do whatever, whatever, whatever.
Hatupaswi kumwacha mchungaji tu ndio anakaa kuomba watu wafanye hiki na hiki na hiki.
No, people must be responsible,
Hapana, lazima wote tuweze kuwajibika.
concerned, and say, this is our organization.
Tuweze kuwajibika na kusema hii ni taasisi yetu.
Because it cannot remain the church. It cannot be a church every day, every day. No.
Kwa sababu haiwezi kubaki tu kanisani kila siku kila siku.
It must come from the church and become organization.
Lazima itoke kanisani na kuwa taasisi.
Organization means something organized.
Taasisi maana yake Kitu fulani kilichoandaliwa kiko vizuri.
Very good. There's someone waiting to go in Japan in 2 years.
Mtu mmoja anasubiri kwenda Japani miaka 2 ijayo,
There's another one waiting to go in Nigeria in 1 year.
mwingine mwaka mmoja anasubiri kwenda Nigeria,
We also have compound here for almost 20 houses for the disciples who are waiting to be sent.
wengine tunatakiwa atakuwa na nyumba 20 hapa. Kuna wanafunzi ambao wamekaa hapo wanasubiri kutumwa,
And then on Sunday they sit together.
na hata Jumapili wanakaa pamoja.
And we say, let's pray for our missionaries. They're about to go.
Tunaanza kuwaombea, ombeni sasa kwa ajili ya mishonari ambao wako tayari kwenda.
And they sit together with their uniforms.
Wanakaa pamoja na sare zao.
And one has a badge which is written South Africa Mission.
Mwingine ana beji ambayo imeandikwa Afrika Kusini Mission, mwingine Zambia, mwingine Malawi, kwa sababu wanajulikana, wanasubiri kutumwa.
So in Zambia, Malawi. They are known. They are about to be sent. We don't have that pieces.
Lakini hatuna mambo kama hayo.
And we have some 10 benches.
Na tungekuwa hata wamekaa labda kwenye mabenchi 10,
Economics disciples.
wanafunzi wa kiuchumi
Their work is to search out, to generate billions for the church.
wamekaa kujifunza na kutafuta namna gani tuweza kuzalisha mabilioni kwa ajili ya kanisa.
In that manner, Bishop Laurent was going to have at least 1 trillion in the account for the church.
Na katika hali hiyo, Askofu Laurent, tungeweza kuwa angalau na trilioni 1 kwenye akaunti ya kanisa.
Yes, so just make a budget for whatever we want to do.
Sasa tunaweza kufanya bajeti kwa lolote unataka kufanya.
But today, whatever we want to do, even by mic, we must ask
Lakini leo chochote unachotaka kufanya, hata kununua microphone, lazima tuwaombe watu, jamani, mic zimeharibika, mchango hapa 20,000 mbili, kila kitu.
contribution. Everything. The church, we are not organized.
Kanisa hatujajipanga vizuri,
That's why we are how we are.
na ndio maana tuko hivyo tulivyo.
Another problem.
Tatizo lingine,
The small economic department we have,
idara ndogo ya uchumi tulionayo hatuwafundishi.
we don't train them. No, they are trained in the secular schools.
Wamefundishwa tu kwenye shule za kawaida, wana kanuni zile za kawaida, na tunawaajiri kuendesha
They have secular principles. And then we employ them to learn the principle of the church.
kanuni za kikanisa.
How they can't.
Sasa watafanyaje? Hawawezi.
We were supposed to prepare them ourselves.
Lazima tuandae sisi wenyewe.
If you pray with the man of the church, if you pray with the man of the church, you may even die.
Kama ukicheza na hela za kanisa unaweza tukafa.
Giving them divine principles,
Unawapa kanuni za kimungu,
but they come with the secular principles
lakini wamekuja na kanuni tu za kawaida za duniani, kuendesha kanuni za kanisa.
to learn the principle of the church. Pastor, can that work?
It can't work.
Hiyo inaweza kufanya kazi?
That's why even they steal the man of the church.
Na ndio maana wanaiba hela za kanisa,
But they don't know the consequences.
kwa sababu hawajui matokeo au madhara.
One deacon told me,
Shemasi moja niambia,
I used to steal money in the church.
ayu, unaweza ukaiba hela kanisani?
I used to steal money in the church. I used to steal
Nimekuwa nikiiba hela kanisani kila Jumapili.
every Sunday. You see? Because this deacon is not even trained.
Kwa sababu shemasi huyu hata hajafundishwa.
Let's come back, Bishop.
Hebu turudi nyuma, askofu.
You have the team of deacons,
Una timu ya mashemasi labda 7, 6.
maybe 7, 6. This is the team of adult people,
Hii ni timu ya watu wazima,
the disciples of Jesus into deaconism.
wanafunzi wa Yesu katika ushemasi.
Now, if you call them and ask, what is your responsibility?
Ukiwaita ukawauliza, nini majukumu yenu?
They don't know.
Wanaanza tu kushangaa, hawajui, wanadhani kuwa na shemasi
Because they think being a deacon is to order people how to sit down in the church,
ni kuelekeza tu watu kukaa namna gani kanisani, labda kutunza watoto kanisani na kuweka viti mahali pake, basi wamemaliza.
maybe to clean the church, and put chair in place. That's all. They don't know.
Wewe hujui.
But deacons were supposed to have account at least of $1 billion.
Lakini shemasi lazima ashemasi angalau awe na akaunti yake angalau ya bilioni 1.
The account for the deaconism.
Yaani pawe na akaunti kwa ajili ya ushemasi
Were supposed to take care of all the visitors.
ambayo itajali wageni wote,
Accommodation, food, clothes, pocket money, airtime.
maradhi yao, chakula chao, nguo zao, hela, sadaka, upendo, nani, hela kununua maongezi kwenye simu zao, bila hata askofu kujua.
Without bishop knowledge, Bishop is just sleeping.
Yeye amelala huko nyumbani.
And deacon take care of the church, of the visitors.
Mashemasi wanachukua wanamwangalia mgeni.
When I went to Pastor Sunday in Ukraine,
Mimi nilipoenda kwa Pastor Sunday kule Ukraine,
I didn't see Pastor Sunday until the end of the seminar.
sikumuona Pastor Sunday mpaka mwisho wa semina.
We are 4,000 pastors from all over the world.
Tulikuwa wachungaji 4,000 kutoka duniani kote.
Every visitor was given 4 people protocol.
Kila mgeni alipewa watu wanne.
Can you imagine?
Hebu jaribu kwanza.
4,000 leaders.
Watu 4,000 viongozi.
Now we are given 4 people each visitor.
Kila kiongozi alipewa watu wanne.
Driver, the one who is showing the town,
Dereva mmoja wa kuonyesha mjini, mwingine kwa ajili ya malazi, mwingine kwa ajili ya chakula.
another one for accommodation, another one for the food. Where shall eat? Pastor is not there completely.
Mchungaji hayupo kabisa kule,
And these people, they have taught very well.
na watu wamefundishwa vizuri,
They do what the bishop told them.
wanafanya kila ambacho askofu amewaambia.
They can't reduce or add.
Hawawezi kupunguza au kuongeza.
Beautiful.
Vizuri sana.
Sir, do you want to eat?
Baba, unataka kula?
Sir, do you want to go in town bit?
Unataka kidogo kutembea mjini?
They do a lot and you feel home completely.
Wanafanya mengi mpaka unajisikia huko nyumbani kabisa.
And they have enough money in their own account.
Na wana akaunti yao ya mashemasi, kuna hela za kutosha.
Now, those protocols,
Sasa hizo protocol hizo
they send report, not the bishop.
wanatuma taarifa, sio kwa askofu.
There is another one, a leader for them.
Kuna kiongozi wao
Oh, they send report there.
wanapeleka ripoti za huko na wanakusanya ripoti zote, na mtu huyu tunampeleka kwa askofu msaidizi.
And they gather all the report. And this person, we send to the vice bishop. And the vice bishop we take now to the bishop the report.
Askofu msaidizi ndio anapeleka ripoti kwa askofu.
So every morning they have a brief
Kila asubuhi wanatoa taarifa ya ripoti.
of report. Amazing.
Mambo ya ajabu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Composed, organized,
Wameandaliwa, wametengenezwa, wameandaliwa kufanyika.
made to become. Our people cannot become by miracle.
Watu wetu hawawezi kufanyika tu kwa muujiza.
We must transform our nations.
Lazima tuwabadilishe, tubadilishe mataifa yetu.
We must really take time, Bishop,
Lazima tuchukue muda, askofu,
to revisit our people
kuangalia watu wetu tena
and lay the standard of our people.
na kuangalia viwango vya watu wetu,
Because our leadership, our national leaders,
kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa hawawezi kufanya hivyo, hawawezi, hawana nguvu hiyo.
they cannot do it. No, they can't. They don't have that power. The church, you have that power.
Kanisa una nguvu hiyo.
Simply because we live with the people.
Rais, kwa sababu gani? Unaishi na watu, tuko nao wakati wote, usiku na mchana.
We are together every time. Day and night. We can transform our people.
Tunaweza kubadilisha watu wetu,
And we can change them completely.
tunaweza kuwabadilisha kabisa, hata kuvaa kwao, hata kutembea kwao, hata kula kwao.
Even dressing, even walking, even eating, even we can change them everything
Tunaweza kubadilisha maisha yao, kila kitu, na kuwa na taifa zuri.
and have wonderful nation. Amen.
Amen. Vizuri sana.
Oh.
Mpendwa msikilizaji wangu, askofu wetu Profesa John Peter kutoka kule Marekani. Naona vijana wanasema anatoa madini yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo
Amen. Amen.
anatoa madini yanayovutia.
Amen.
Sasa tunafika mwisho wa kipindi chetu leo asubuhi. Lakini tukijiandaa, tukitoka hapa mchana huu tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuwa na semina sasa inaanza leo. Hakikisha unaalika wengine. Hii semina tu sio ya kusema nakuja kuombewa na kuokoka. Hii ni zaidi ya kuja kuombewa na kuokoka. Utaombewa, wagonjwa wataombewa na kuokoka tutaokoka, lakini kuna kitu cha ziada cha kuweza kwenda kujifunza kama kanisa la Mungu. Tusiweze kuendelea kukaa katika mazoea. Tunatakiwa sasa viwango vya watu wa Mungu viweze kuongezeka, tuweze kuwa na mabilionea kanisani. Hatuwezi kuhubiri injili, hatuwezi kupeleka injili sehemu yoyote kama watu wote tuko hatuna hela. Kila siku ni michango. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuja kujifunza, na atafundisha mpaka namna gani tufanye ili tuweze kuona watu wetu wanabadilishwa na sisi wenyewe kama kanisa tunabadilishwa. Hata kama wewe ni mchungaji au ni mshirika wa kanisa lolote, wewe njoo. Semina hii ni ya namna ya tofauti. Hata kama ni mchungaji unakuwa unanifuatilia, bila shaka unaweza ukawa shahidi kwangu kwamba
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.